Wakimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka huu wamewaasa viongozi wa dini kuacha kutoa matamko ambayo yanawagawa Watanzania na kuhatarisha amani ya nchi, hususan kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Rai hiyo imetolewa na mmoja wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu, Arnold George Litimba kutoka mkoani Pwani, wakati ikitoa ujumbe wa Mwenge mara baada ya mbio za Mwenge kuingia katika wilaya ya Uyui. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anaripoti zaidi.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zimeingia katika wilaya ya Uyui baada ya kumaliza mbio zake katika wilaya ya Nzega ambako ulikimbizwa umbali wa kilomita 147 na kutembelea, kufungua na kuweka mawe ya msingi katika miradi sita yenye thamani ya zaidi shilingi milioni 867.
Napokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2015 kutoka wilaya ya Nzega.
Mara baada ya makabidhiano hayo, mmoja wa wakimbiza mwenge kitaifa Arnold George Litimba kutoka mkoa wa Pwani akawasa viongozi wa dini kuacha tabia kuwagawa Tanzania.
Serikali yetu haina dini na nyinyi tunatambua na tunatambua mchango wenu mkubwa sana kuelimisha na kusisitiza na kuliombea taifa letu ili liishi kwa amani. Katika kipindi hichi tusijitokeze kutoa matamko mbalimbali ambayo yatawagawa hawa Watanzania katika kupendelea au kumpendekeza mgombea fulani ili awe mtawala wa nchi hii. Tusifanye hayo.
Moja ya miradi mikubwa iliyopitiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu ni mradi wa ujenzi wa nyumba 50 za watumishi wa halmashauri ya wilaya Tabora zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa gharama ya zaidi shilingi bilioni 2.
Haya.
Dickson Ngonde ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Tabora.
Kusudi la mradi huu ni kusaidia upatikanaji wa makazi kwa watumishi wa wilaya ya Uyui ambapo wengi hawakuwa na makazi ndani ya eneo la kazi.
Kaimu mkuu wa wilaya ya Uyui Hanifa Selengu amesema nyumba hizo zitasaidia kuondoa changamoto ya makazi kwa watumishi wa halmashauri hiyo.
Majengo haya yatatusaidia sana kama serikali kwenye wilaya hii ya Uyui. Wilaya ya Uyui ina jiografia tata sana ngumu inayowafanya watumishi wasio karibu na makao makuu, lakini ujenzi wa nyumba hizi utawawezesha watumishi wa halmashauri kuweza kufanya kazi katika mazingira ya kuvutia na hivyo kuongeza ufanisi zaidi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu Juma Hatib Chum amesema nyumba hizo zitaongeza ufanisi wa kazi kwa watumishi wa halmashauri hiyo.
Kwa hakika mfanyakazi yote hawezi kufanya kazi kwa bidii, mfanyakazi hawezi kujituma, mfanyakazi hawezi kufanya kazi kwa njia ya utulivu kama hana makazi bora.
Katika wilaya ya Uyui, Mwenge wa Uhuru mwaka huu umepitia jumla ya miradi sita ikiwemo ya daraja, shule, maji, kikundi cha ufundi seremala cha vijana na vikundi vya ujasiriamali yenye thamani ya zaidi shilingi bilioni 3. Kutoka katika mbio za Mwenge wilayani Uyui mkoani Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.